Not everyone will understand your journey, and that is just fine. You have to focus on your path and let others focus on theirs. Kwamba sio kila mtu kwenye maisha ataielewa safari yako, kwamba wewe unaelekea wapi, unafanya nini. Yaani sio kila mtu ataelewa kwamba huyu Wesley Jumanne anafanya nini, kwani huyu Wesley Jumanne ndo nani, mbona kaka mtu sikaelewi elewi kanafanya nini. Sio kila mtu ataelewa. Na that is why unaposti video nzuri sana, somo zuri sana, kuna like, kuna like, kuna like, kuna dislike, kuna dislike, kuna dislike. That is life. Hiyo ni kawaida sana. Unajua hutakiwi kuanza mbona wananipa dislike wakati video nzuri. No. Hayo ndio maisha. Mwenyezi Mungu ametuumba tuko tofauti, na light kama wote tungekuwa sawa sawa, tuna mtazamo unaofanana, ina maana maisha yangekuwa ya ajabu sana, kwa sababu tusingeweza kuishi na kufurahia maisha kama tulivyo. Utofauti wetu ndio ukamilifu wetu. Hatujakamilika. Kwa hiyo wote tuna utofauti kwamba huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko vile. Kwa hiyo kwenye maisha kinachotakiwa sana ni uelewa mkubwa sana. Ndio maana nataka uelewe kwamba jambo ambalo litakusaidia utapokuwa kwenye tatizo au matatizo, sawa, kwamba sio kila mtu ataelewa safari yako. That is just fine. Hiyo ni sawa kabisa. Yaani kama vile wewe huwezi kuelewa safari za watu wengine. Na sio lazima uelewe. Kwa nini uelewe safari za watu wengine? Hatujaletwa hapa kuja kuelewana safari za watu wengine. Tumeletwa hapa kuja kuishi, kuelewa safari zetu wenyewe na kujifunza, kwa sababu tukielewa safari zetu wenyewe tutajua changamoto na wapi tunatakiwa tuelekee na nini tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo focus kwenye kile ambacho wewe unatakiwa kufanya na kukuimarisha wewe. Waache wengine nao wafikirie ya kwao, wafanye ya kwao ambayo yatawaimarisha wao, na hiyo sio biashara yako wewe. Hali kadhalika wao sio biashara zao kuangalia wewe unaishi vipi. Kwa hiyo wewe ukishaelewa, just focus kwenye njia yako, achana na watu wengine, achana na mambo ya watu wengine. Same time ukiwa unaendelea, ukiona watu wanaongea ongea, unaelewa tu, yeah, I understand. It's not everyone who can understand my journey. Mimi mwenyewe na safari yangu. Kwa hiyo hawa wanazungumza tu wasichokijua. It's okay, ukielewa it's okay, no problem.